Atapata shilingi milioni 2 cash. Wazungu wanaita first runner, ambaye sisi nyie sijui mnaita wa pili. Maana walioingia fainali anapatikana bingwa na first runner. First runner atachukua milioni 1,500,000. Alafu tunakuaga sasa na mshindi wa tatu atachukua shilingi milioni 1. Lakini bado tunaendelea. Walioingia fainali wote watapata medali. Umeshaelewa? Timu zilizofika fainali wote watavishwa medali. Lakini pia tutakuwa na kombe la kisasa zuri sana ambalo bingwa atalichukua, na kama atalichukua mara tatu mfululizo itakuwa mali yake. Tumeshaelewana? Lakini pia tutajitahidi kuwa na maslahi bora kwa marefali, na marefali tunawaambia kabisa tutawaletea kits zenu mpya. Ndio, Mtapokea marefali mtakaobahatika kuteuliwa kuchezesha hiyo ngazi, tutawaleteeni mavazi yenu. Usije na yale ya kwako, tutakuletea mavazi yako mapya. Tutakuleteeni filimbi zenu. Lakini makapteni wote tutakuleteeni beji za makapteni. Kwa hiyo nafikiri niishie hapo kwa upande wa zawadi. Kwa hiyo tunaanza hapo, tunaanzia hapo, lakini kadri tutakavyokuwa tunaenda tutaendelea kuboresha. Naendelea tena kusisitiza, mkawaambie wenzenu nitakuwa na skauti atakayekuja kushuhudia kuanzia ngazi ya nini, ya makundi. Tunataka at least mpaka mashindano yanaisha tupate vijana wazuri hata angalau watano na kuendelea, ambao tunaweza tukawapeleka kwenye vilabu vyetu huko wakafanya majaribio.